Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya soka ya Yanga dhidi ya Mwadui. Kwa upande mwingine, Yanga kwa sasa wapo katika operation ya kusaka pointi tatu muhimu, na siku ya jana wameweza kuchukua alama tatu kwa wabishi Mwadui, ambapo Yanga waliweza kuongozwa katika dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, lakini kwa upande mwingine utaalamu wa Tuisila Kisinda baada ya kuingia sabu ukaisaidia klabu ya soka ya Yanga kufanya mabadiliko na kufanya comeback moja ya kibabe, ambapo Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-2, ambapo Yanga walikuwa wa pili kupata bao baada ya timu ya soka ya Mwadui kupata bao la kwanza kupitia kwa Richard Revocatus kabla ya Bakari Nondo Mwamnyeto kuchomoa dakika 21, lakini Yanga dakika 43 waliweza kupata penati kisha Fiston Razak akaweza kukosa penati hiyo na Richard Revocatus tena akapeleka kilio dakika 65 kwa upande wa Yanga, lakini Yacouba Songne dakika 90 aliweza kuchomoa bao la kwanza na Waziri Junior aliweza kuchomoa bao la pili na kufanya matokeo kuwa 3-2. Kwa upande mwingine kikosi cha Yanga baada ya kupata ushindi huo, tunaona watu wengi waliweza kufurahia kwa sababu ukiangalia Yanga watu wengi waliweza kudhani na kufikiria kwamba wangepoteza mchezo huo, na jana tumeweza kushuhudia bonge moja la game, yani Yanga wameweza kufanya comeback moja ya kibabi sana. Sasa turudi kwa kile ambacho kimeweza kujiri kwa msemaji wa klabu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Antonio Nugaz. Kwa upande wake ameweza kufunguka maneno mazito sana, kwa sababu ukiangalia mchezo wao kwa sasa unaofuatia ni mchezo wa kombe lile la shirikisho Tanzania, yani kombe la Azam dhidi ya kikosi cha Biashara United. Lakini ukiachana nao, mchezo unaofuatia wa ligi kuu atacheza na Simba Sports Club. Kwa hiyo Nugaz kwa upande wake ameweza kutoa maneno mazito, na uambiwa Antonio Nugaz ameweza kuposti matokeo ya ushindi ambapo Yanga ameweza kushinda 3-2, na ameweza kuandika hivi: ushindi mzuri ambao umetupa alama tatu usiku wa leo dhidi ya Mwadui Football Club, comeback ya kiutu uzima, alhamdulillah, akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Yanga wameweza kukipata. Kisha akaendelea kusema hivi: shukrani sana kwa wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wa soka kwa kujitokeza leo uwanja wa Mkapa usiku. Kongole kwa kikosi Yanga Sports Club kwa ushindi wa goli 3-2 kutoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto dakika 22, Yacouba Songne dakika 90 ikiwa zimeongezwa moja, Waziri Junior dakika 92, na magoli mawili ya Mwadui yamefungwa na Revocatus dakika ya 7 na dakika ya 65. Ni ujumbe mzito kutoka kwa Antonio Nugaz. Huyu ni afisa habari na mhamasishaji ndani ya kikosi cha timu ya soka Yanga. Kwa upande wake ameweza kufurahishwa na matokeo ambayo wameweza kuyapata, na sasa kinachofuatia mbele yao ni mchezo wa kombe lile la Azam Federation Cup, lakini bila kusahau watakutana na Simba katika mchezo wa ligi kuu tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Lakini turudi kwa upande wa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ngoja tuviangalie vile vilabu vitatu ambavyo kwa sasa vinafukuzia mbio ya ubingwa. Hapa tukienda kuongelea Simba, Yanga na Azam, ambapo anayeongoza ligi kwa sasa ni Simba Sports Club akiwa amecheza michezo 28, ameshinda michezo 22, amedraw michezo minne na kupoteza michezo miwili. Kwa sasa ana alama 70 na ameweza kufunga mabao 65 na kufungwa yeye magoli 11. Lakini Yanga Sports Club yeye amecheza michezo 31, tunaona kwa upande wake ameweza kushinda michezo 19, amesare michezo 10 na kupoteza michezo miwili. Yeye ana alama 67, huku Azam wao wamecheza michezo 51, wameshinda 18, wamesare 9 na kupoteza michezo minne. Yeye ana alama 63. Hebu dondosha maoni yako kwa kile ambacho kimefanya siku ya jana na kati ya golikipa anayefahamika kwa jina la Metacha Mnata na Farouk Shikalo, nani ambaye anastahili kukaa golini? Kwa sababu tukiangalia wote wameweza kuruhusu magoli mawili mawili katika michezo yao ya mwisho ambayo wameweza kucheza, na golikipa gani ambaye ameweza kuonyesha kiwango safi safi sana? Hebu dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.